Rais William Ruto ametoa onyo kali kuhusu maandamano ya Azimio yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumatano. Akizungumza mjini Ruai Jumanne, rais alithibitisha kwamba hataruhusu maisha ya Mkenya yeyote kupotea kutokana na maandamano. Walifanya maandamano na Wakenya wasita wakapoteza maisha yao. Mnataka maandamano ifanyike, maisha mengine yapotezwe? Haitatokea, Ruto alisema. Ili kujiepusha, Ruto alisema kuwa hataruhusu kifo chochote kutokana na kuridhika kwa mtu kisiasa. Kiongozi huyo aliambia upinzani kukubali matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 na kuendelea. Iwapo unataka uchaguzi mwingine, subiri ratiba ya IEBC kuhusu lini uchaguzi mkuu ujao utafanyika. Ni wakati wa kufanya kazi, aliongeza. Kinara wa upinzani Raila Odinga aliapa kuongoza wafuasi wake barabarani kwa maandamano dhidi ya serikali siku ya Jumatano. Maandamano hayo yanatarajiwa kufanyika katika mji mkuu na nchi, huku Raila akiwa tayari amewatuma wanachama wakuu wa muungano wa Azimio kuongoza maandamano hayo katika ngazi za mashinani. Maandamano ya Sabasaba siku ya Ijumaa iliyopita yalishika kasi huku sehemu mbalimbali za nchi zikiwemo Kisumu, Mombasa, Kisii, Kakamega, Kirinyaga, Machakos na Nyahururu zikishiriki. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne jioni, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome alisema viongozi wa muungano wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga hawajawasilisha taarifa yoyote rasmi kwa polisi kuhusu maandamano yaliyopangwa, kwa hivyo mikusanyiko hiyo itachukuliwa kuwa ni haramu. Kwa hivyo IG ya polisi imeipa kutumia njia zote halali kutawanya mikusanyiko yoyote ambayo itafanyika Jumatano. Maandamano hayo kwa mujibu wa muungano wa Azimio ni sehemu ya kushinikiza Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuondoka ofisini kwa msingi kuwa wameshindwa kutanguliza masaibu ya Wakenya na badala yake kutunga sheria za kutoza ushuru. Odinga ambaye alifanya mkutano wa mazungumzo ya umma katika soko la Kenyatta jijini Nairobi siku ya Jumanne, amewataka Wakenya bila kujali itikadi zao za kisiasa kujitokeza kwa wingi Jumatano na kujiunga na maandamano hayo. Madereva na watumishi wa umma wa kibiashara walikuwa wametoa notisi ya mgomo hapo awali uliopangwa kuanza leo. Hata hivyo, mgomo huo umesitishwa kufuatia uamuzi wa serikali kusitisha upimaji upya wa madereva wa utumishi wa umma na kibiashara hadi Septemba 1. Madereva hao walikuwa wametaka kusitishwa kwa upimaji mpya, kutatuliwa kwa ada za ziada na kufuata sheria, suluhu za kufurika kwa waendeshaji wa kigeni na kujumuisha kwa madereva katika vyombo vya kufanya maamuzi vinavyosimamia biashara yao. Mgomo ungeenda sambamba na maandamano ya nchi nzima dhidi ya serikali yaliyoandaliwa na upinzani na asasi za kiraia, wakiwemo baadhi ya watumishi wa umma na mashirika mengine ya kitaaluma. Aidha, madereva wa taxi wanaohusishwa na mashirika ya waendeshaji pia wametishia mgomo wa kitaifa ambao unaweza kusababisha usumbufu mkubwa kote nchini Kenya leo hii. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media vile vile kwa habari ambazo zinaendelea. Unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.